Harmonize, he always make wonders. Sijui unanielewa, yani ni mtu ambaye amekuwa na matukio kibao, lakini this time around of course amewashangaza watu wengi na kuwaacha watu midomo wazi like really, sijui unanielewa, ambapo Harmonize amedai kuwa hamiliki lebo ya yoyote ya muziki, bali yeye anamiliki tu geng la watu wawili na anatarajia of course kuongeza wengine wawili kwenye geng lake, sijui unanielewa. Sasa kupitia katika Insta story ya Harmonize aliandika hivi: "I really don't have a record label. I only have gang, yani Konde Gang. Mtumbili, waiting for two more members. Keep tagging me on really talents. Let's take this together to the world." Sio, unaelewa? Yani kwamba sina lebo yoyote ambaye ninamiliki na kikundi tu cha watu wawili, na nasubiri members wengine wawili ambao mmekuwa mkiwaona pengine wanafanya vizuri huko mitandaoni, nitagini and then nipitie hizo talanta mpya. Sio, unaelewa? Of course tunafahamu baada ya kuondoka katika record label ya WCB, Wasafi, Harmonize alianzisha Konde Gang Music Worldwide na kusaini wasanii kama vile Ibra, Killy, Official Chidi, lakini pia na Angela, na baadaye baadaye pia alikujaga kamsaini Country Boy, Country Wizzy, ambapo baada ya muda aliondoka katika lebo hiyo na wasanii wengine wote walikuja wakaondoka, lakini alikuja akabaki na Ibra tu ambaye tunafahamu sasa hivi ameachia ngoma yake, sio, unaelewa? Sasa imekaaje by the way, Harmonize kusema kwamba amiliki record label, anamiliki tu gang la watu wawili? I was just wondering kama BASATA wanalifahamu hili kwamba kuna gang siku hizi, kwa sababu anything tunajua vinakuwa vinasajiliwa pale BASATA, so wajue kwamba kuna gang ukiachana na kitu ambacho kinachoitwa Konde Music Worldwide. By the way, hebu tuambie hapo chochote kwenye comment section kuhusiana na mtu mzima Harmonize, lakini pia tuambie, do you think Harmonize he deserve to have label au ni bora tuendelee kubaki hivyo hivyo na geng yake watu wawili, kwa sababu tunafahamu alikuwa ukiachana na WCB, yeye pia ndo alikuwa ni msanii ambaye anaongoza kuwa na wasanii wengi katika record label yake. Hebu tuambie hapo chochote kwenye comments. I go by the name of Zakwisha de la Cruz na hii ni B Plus Trending.